Wanakesha usiku wakionana na majini wakifa.
Sasa mwenyekiti, ungesema tu bwana, unazunguka.
Miezi miwili mtu hujatoa hela, alafu baadaye kesho na kesho kutwa mnasema sungusungu wao hao ndio wezi wanapiga watu sijui nini. Hakuna, mnakutana na wezi wale, sio sungusungu. Sungusungu anayelipwa hela yake. Umetoa hela ulinzi shirikishi, hauwezi kufanya kitu kibaya.
Mimi sijawahi kukaidi mwenyekiti, unajua shughuli zangu ni za kuingia na kutoka. Mimi sikai hapa. Wakati mwingine najisahau tu, wala sio kiburi wala nini.
Unaona? Yaani ukiwa unatoa hela hivi, hamna mtu atakayekusumbua. Sasa wewe yani unakuwa mkaidi, lakini wewe ni mtu safi nakujua. Wanakujaga tu hawanaga kauli nzuri.
Ni kweli.
Wakiwa na kauli nzuri wanaelewa.
Nakushukuru.
Na hii umetoa usije ukawaambia kwa sababu hapa mimi naenda kufuta kosa lako. Sawa eh? Wakija tena wao ukitoa shilingi 3,000 hiyo inabidi wakuandikie na risiti. Agizo la serikali nataka hivi. Usitoe hela bila risiti.
Nakuelewa.
Umeelewa? Mimi sina kitabu. Kuwa na amani baba. Agizo la serikali.
Nashukuru sana kiongozi.
Haya.